Hello. Ni aje? Umeniona wapi? Mimi niko airport wapi? Mimi siko airport. Sasa hata nafanya nini airport? Ati nimepiga luku. Kama mtu anaenda Dubai. Kwani watu wanaenda Dubai wanakuwa wamekaa aje? Mimi nimekuja tu kutishia hii luku. Sasa wacha nikwambie hii luku nilitoa Naflax. Naflax wanauzanga manguo, wako na shop huko Thika na zingine Kiambu. Si unaishi Dendego, unaweza kimbia hiyo ya Kiambu alafu tutaona ni aje. Ya usiambie watu. Usikuwa umenipiga picha nikiwa usipost. Usipost nikiwa airport. Watasema nimeenda Dubai, lakini nimekuja kurekodi na nikae nikaa naenda Dubai. Najua, I know. Si ndio? Asante bro. Usipost lakini usikuwa umenipiga picha, si ndio? Haya, sawa, asante.
Swings ni aje?
Hey, poa sana.
Hizi ni mawish mnavaa siku hizi.
Hizi sasa huwezi jua story yake kama wewe si mjanja.
Sasa
Sasa hizi unaona ukiwa unaenda mahali kuna watu wengi kama mkutano hivi na unafaa uwaongeleshe. Hizi unajua saa ukiwaangalia hivi macho kwa macho utaogopa kuongea. Na ukivaa hizi asa tiguo ya thikiriria.
Kumbe weke guaya. Ehe.
Wekera maya ri unaonanga ni usiku, ni kama unaongea na watu huoni.
Ehe.
Lakini wao wanakusii. Lakini we huwezi wasii. Lakini sasa wajui kama unawasii.
Sasa uweke gari yako tint na uko na tint kwa macho.
Ehe. Ni kuweka tint hadi kwa maisha ndo wasikusi. Akili. Wasiku. So guys, ndo huyu Jackie Chan wenyu. Watu wanasema wamekumiss.
Aha.
Wanasema uende uwatembelee Nairobi. Kuna mtu anaitwa Baba, Geometric Baba arenda guthii gukwenja ta Jackie Chan.
Nitakuja siku moja. Aha.
Alafu mtu mwingine anaitwa Naflax, anauzanga manguo, akuhe thuti.
Eh. Eh. Eh.
Alafu mwingine anaitwa Murage wa Modern Furniture, murugaruge nake.
Eh.
Na andũ a Gabagara nĩ ngũkũrehere mũtu wa Gabagara wĩ ngari-inĩ nĩ ngũkũrehera nĩma.
Okay.
Ni ukule kaugari usikie poa, si ndio?
Eh. Eh. Eh.
Aya, sasa ambia mafans ka kitu.
Eh?
Ambia mafans kitu.
Hawa. Kwani mnawajua hawa? Mnawajua hawa wananiambia tawatendea.
Unajua mimi kitambo nimeishi kujua, kutoka kitambo nimeishi kujua unga ni unachukua mahindi unaweka kwa gunia shwa, unapelekea mtu wa kusiaga na drrrr, mnapata unga. Until nikaenda Joy Millers, hawa watu wa kusiaga Kavagara na Raha Premium na Joy Max, nikapata kumbe unga inafaa kuwa hadi na daktari ndio wanafanya utafiti ya hiyo mahindi before asiage. So sisi kutoka kitambo yani daktari anaangalia hiyo mahindi kama we ndio watolee kitu smart, kitu tamu. Na ninashangaa mbona Kavagara ni tamu, yani iko na hadi daktari wa kufanya utafiti. Kwani kitambo sisi tulikuwa tunakula nini? Hapa hii space unaona, in the next 3 weeks nataka niweke Indian Ocean lakini ya Nairobi. Unajua Mombasa ni city na iko na Indian Ocean. Sasa Nairobi ndo nataka ikuwe na next Indian Ocean. So unaona nimeanza kuleta maji. Hii ni maji nishaleta. Kitu imebaki sasa ni ocean. Ye, ikae hii side na hii side. Sasa unajua wewe mtu kama mtu mwenye anataka kuenda China kuleta vitu analetea na ako Nairobi, analeta na Nairobi Indian Ocean. Hiyo ni kitu inawezekana. Najua nyinyi mnaona ni kama ni uongo, lakini hata ukiuliza watu tunafanya nao kazi, Indian Ocean inaweza kuja Nairobi kupitia serikali yangu. Tunaweza kuwa tunaleta vitu kutoka China na Indian Ocean ya Nairobi. Na hii Morara asione, hii Morara usione hii. Hii na lakini hii wameamini. Twende tukalaunch ingine sasa kwa msitu, twende tukalaunch ingine. Hii sio mimi. Nirudishie nywele.
Warudishe nywele.
Kumbe hii kiti ya kupiga mimba picha inakuanga tu na watu hawana pesa. Watu hawana pesa ndo wanatupigia mimba picha. Mnaturekodia mtoto akipiga mateke kwa tumbo. Kumbe Hii kitu iko na sisi wenye hatuna pesa. Watu wako na pesa hata ujuangi, yeye unashtukianga tu wako na mtoto. Sasa nani angesema ati Murage wa Modern Furniture ati ako na mtoto? Hata mi nimekuanga na yeye hivi na sikuwahi ona hata hakuwahi sema kitu kama mimba, hata baby shower. Kidogo kidogo nasikia ati ako na Nyambura. Nyambura alitoka wapi na hatukuona? Mbona hata huku tuwekea akirusha mateke? Eh? So wewe hiyo kitu inakufunza nini? Wachana na mambo ya vitu kama mimba unaficha. Wewe unapata mtoto na uko mbali mbali. Sasa mi sikuwa najua Modern Furniture iko na katoto kengine kamekuja. Tena turukaruke nako huko kwa viti, lakini ni sawa, wewe congratulations. Unajua kuna mtu ameniambia kwa comment ati 2027 ati tusivote bado wataiba. No, we will vote. Sisi tutakuwa na mahali kwetu kwa kupigia kura na tunawapea kura wa hesabu after sisi tumehesabu. Wao watakuwa ni nini next of kin. Sisi tumeconfirm, lakini sasa wataconfirm kabisa kama ni ukweli. Another thing is sisi hauwezi iba. Juu mimi nikivote ninapiga picha. Tutakuwa una vote, unapiga picha umevotia nani? Alafu mama yako akivote pia unapiga picha, una make sure ule mtu unataka avotie ndio amevotia. Tunapiga picha. Sasa wewe ukisema tulikuvotia, utatuonesha. Wewe itabidi utuonyeshe nani alikuvotia juu sio sisi. Mimi nikavotia huyo mtu. Wewe unakumbuka nikivotia huyo mtu? Zinakuanga ni mawiki. No, we will take a photo. Hao ni watu mnashika wakikojoa town mnawapeleka kuosha mochari, si ndio? Kukaa na wakufi. Juu mtu amekojoa. Kabisa kabisa kukojoa mnalipisha pia mbao. Na mnataka mtu asikojoe kwa barabara. Unajua huyo mtu anatembea ndio asave hiyo mbao. Alafu akikojoa tu mahali hivi mko na yeye bumper to bumper na mnamtafutia kazi mpya. Ha? Kwenda kutayarishia mkufi mahali pa kulala. Ha? Manongo nyinyi. Sasa mtu akikunia, si mtamwambia akisi maiti. Huo ni kukojoa tu na mshamwambia aoshe City Mortuary. Anyway, hiyo mambo mimi hata siko huko. Mimi saa hii niko huko kwa Modern Furniture Pacific, nimekuja kuangalia tu viti. Hakuna kitu kingine nimekuja kufanya. Ni viti tu nakagua. Acha niwaoneshe before ukojoe town ulipishwe. Yeah. Ni hizi tu, lakini msipeleke mtu City Mortuary akaoshe ati juu amekojoa town. Leo nimeenda JCM juu ya Kavagara. Leo Kavagara na JCM na watu wengine wenye roho safi walikuwa wameshikana, wakaamua wapatie watu unga, jiko, pani ya chapo na ya mandazi and some stuffs na mwavuli, alafu waende wajisaidie mahali. Nimependa JCM sana, nyinyi hamwezi nielewa. Nimeipenda a lot. Huh? Yaani hadi wanajitolea wanasaidia washirika. JCM ni fun. Alafu unajua ukiwa kwa hiyo kanisa unacheka ukibarikiwa. Yaani uko kwa comedy show at the same time bado unabarikiwa. Mungu awabariki sana watu wa JCM na Kavagara. Wabarikiwe sana. It's not easy, si ndio? Mubarikiwe sana. Mtu anakuuliza unafanya kazi gani? Unamwambia unaishi Nairobi. Anashangaa hiyo ni kazi gani? Wewe ukiniangalia hivi unadhani sasa nikuulize, kwani kuishi Nairobi ni kazi rahisi? Mbona wewe hauko Nairobi? Kuishi Nairobi ni kazi ngumu mbaya sana. As long as naishi Nairobi nafanya kazi ngumu. Wacha maswali mingi, unaishi wapi? Nakwambia ati unafanya kazi gani? Nakwambia naishi Nairobi. Unaanza kuniambia nini sasa hiyo inamaanisha nini? Ni kazi ngumu, nafanya kazi ngumu. Zinakuanga ni mawichi. Lakini pombe ni mbaya. Pombe ni mbaya na inafaa hata itolewe, ibakishwe tu wine. Unajua wine hata Yesu alitengeneza. Yaani mtu amelewa tu kidogo, Akiwa sober alikuwa anawaambia kuna mtu fulani alimheartbreak vibaya sana. Lakini akishalewa sasa nyinyi mnakuwa wajinga, ule anakuwa mzuri. Anaanza kumtext, "Hi babe, kwani nilikosea wapi? Kwani nilikosea wapi? Unatuonanga wajinga aje wewe? Usikunywe na mtu akona heartbreak, atakuwa heartbreak wewe." Zinakuwa ni mawisha. Unajua hii Kenya inakuanga funny. Yaani kuna watu wanataka walipiwe dowry na ng'ombe na mbuzi. Maybe wengine hata na pesa. Alafu kuna mwenye anataka lion. Wewe carnivorous. Mula nyama. Lion unatolewa wapi? Lion zinatoka where wewe? Mtu wa mula nyama, mukuli. Unataka lion nane upeleke wapi? Kwani wewe ni animal park? No. Animal park inaitwa hivyo. Whatever. We lion. Wow. Mbusi na lion teke teke. Wacha kusumbua watu. Unapewa lion upeleke wapi wewe? Hmm? Ati mimi nataka lion nane. Ni zinakuwa ni mawishi.